Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wapenzi watazamaji wetu katika kipindi kingine kabisa ambacho kinakuja kuelezea maana ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu aliyotueleza kwamba ana majina mazuri, basi tumuombe kwa majina haya. Darasa hili linalozungumzia majina ya Mwenyezi Mungu ni moja katika mlolongo wa vipindi vinavyoambatana na kitabu chetu cha tafsiri ya Al-Ushr Al-Akhir. Kwa hiyo tulizungumza katika kipindi kilichopita baadhi ya majina mbalimbali ambayo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukasimama katika jina la 37 ambalo ni Al-Basir. Leo inshallah tutazungumza kuhusiana na jina la Al-Basir. Nini maana Al-Basir na linakusudia nini na maana yake ni ipi? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tuwe wote mwanzo wa kipindi mpaka mwisho kujua nini kipi kilichokuja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nasisitiza tena kwamba katika kuzungumza majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu anapata tarbiyatun imania, malezi ya kiimani, wa tarbiyatun akhlaqia, na malezi ya kitabia, lakini taadubu ma'a Allah, Muislamu anajifunza kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia almu'minu yata'allam kaifa yad'u rabbahu biasma'ihi, Muislamu pia anajifunza ni jinsi gani amuombe Mwenyezi Mungu kupitia majina yake. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ni kipindi adhim muhimu ambacho kitakachokuja kukuelezea Mola wako aliyekuumba, majina yake ambayo anaitwa kwa majina hayo yana maana gani, lipi lengo la hayo majina, kipi unachojifunza katika hayo majina. Yote hayo ndugu zangu katika imani ni katika vitu ambavyo tunavigusia hata kama ni kwa ufupi, lakini kwa urefu wanachuoni wametunga mijalladat, vitabu vikubwa vikizungumzia kuhusiana na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake, hasa katika takhasusi za aqida na usuli din. Utakuta wanachuoni wamekunjua haya mambo kwa upana zaidi, lakini sisi tutachukua kwa ufupi kulingana na wakati wetu. Tukiendelea moja kwa moja katika jina la Al-Basir. Al-Basir maana yake ni mtu ni Mwenyezi Mungu ambaye anayeona. Al-Basir, Mwenyezi Mungu ana sifa ya kuona. Mwenyezi Mungu ni muonaji, anaona. Maana yake nini? Anasema huwa alladhi ahata basarahu bijamii almawjudat. Mwenyezi Mungu ni ambaye uoni wake umevienea vitu vyote, viumbe vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaviona. Fi alami alghaibi, katika ulimwengu wa ghaibu. Yani ulimwengu wa ghaibu ni ulimwengu ambao usioonekana kwa macho ya kawaida kwa wanadamu. Bimaana tuna ulimwengu ambao ni wa ghaibu na tuna ulimwengu ambao sio wa ghaibu. Ulimwengu wa ghaibu ni kama vile ulimwengu wa kijini, ulimwengu wa malaika. Mwenyezi Mungu anaona majini, anaona malaika. Lakini kuna ulimwengu ambao sisi hatuuoni, ambao ni viumbe vinavyoishi chini ya ardhi, huko chini kabisa, na kuna viumbe vingine vinaishi juu ya ardhi. Yote hayo sisi kama binadamu hatuoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vyote hivyo anaviona. Kwa hiyo ulimwengu huo usioonekana kwa wanadamu Mwenyezi Mungu anauona, na ulimwengu ambao tunaoishi sisi binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona. Kisha akasema mahma khafiyat, vyovyote itakavyofichikana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona, au dhaharat, au vyovyote itakavyokuwa bayana na wazi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona. Kisha anasema wa mahma daqati au adhamat, vyovyote itakavyokuwa, labda kile kitu kinachoonekana ni kidogo, ni chembamba, ni kidogo kabisa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona, na vyovyote kitakavyokuwa kikubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona. Hii ndugu zangu katika imani inatufundisha kwamba tuhisi muraqabatullah katika matendo yetu. Mwanadamu anapoishi akafanya matendo, basi ahisi kwamba Mwenyezi Mungu anamuona, kwa sababu hana atakachokifanya Mungu asikione, hana atakachokisema Mungu asikisikie. Kwa hiyo hii ni tosha miongoni, ni malezi tosha miongoni mwa malezi ya kiimani ambayo pia tunapaswa kuwafundisha watoto wetu wajue kwamba Mwenyezi Mungu anawaona na Mwenyezi Mungu atawaadhibu ikiwa hawakumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kile wanachokifanya wahisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaona. Kisha miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ash-Shahidun. Ashahidu maana yake nini? Ai Huwa raqibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefuatilia au kuchunguza au kuona kwa kufuatilia kwamba mtu huyu anafanya nini, ala khalqihi, kwa viumbe wake. Asema shahida linafsihi bilwihdania, Mwenyezi Mungu amejishuhudia mwenyewe kwamba yuko peke yake. Walqiyamu bilqisti, na kusimama kwa kufanya uadilifu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya uadilifu katika kugawa neema zake, kugawa rehema zake, kugawa fadhila zake, pia kugawa na kuwapa mitihani wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya kwa uadilifu. Wayashhadu bisidqi lmuminina idha wahaduhu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa ushuhuda wa ukweli wa muumini pindi wanapompwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapokuwa una tauhidi iliyotakasika, basi Mwenyezi Mungu anakutolea ushuhuda. Mwenyezi Mungu anaona kwamba kweli wewe una imani thabiti au wewe una imani dhaifu. Na kisha akasema wayashhadu lirusulihi wa malaikatihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa ushuhuda, anaona kwa malaika zake na mitume wake, vyote ambavyo vinavyofanywa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona. Na pia jina lingine ni Ar-Raqibu. Ar-Raqib anasema huwa al-muttali'u ala khalqihi, yeye Mwenyezi Mungu pia anaona, anachungulia kuwaona waja wake. Walmuhsi alaihim a'malahum, na Mwenyezi Mungu anawahifadhia na kuwatunzia matendo yao. Fala tafutuhu laftatan nadhira, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kinachompita katika kutizama au kuona yale matendo yote ambayo yanayofanywa na waja wake. Vyote ambavyo waja wanavyovifanya yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaviona. Kisha anasema wala faltatan khatira, wala mponyoko wa jicho au upepeso wa kile ambacho ni cha hatari, labda pengine Mungu hajakiona. Vyote Allah tabaraka wa taala anaviona. Kwa hiyo Muislamu uwe makini, uwe mwangalifu, ujue kwamba dogo na kubwa unalolifanya Mungu anaona. Kule unapoenda kujificha kufanya maasi Mungu anakuona. Kule unapokwenda kuchinja, kuwachinjia mizimu, Mungu anakuona. Nia unayoitumia kwenda kupalilia makaburi na kuyasafisha, kuna watu wengine wakipata dhiki katika makazi wanaenda kupalilia makaburi ya mama zao, makaburi ya baba zao. Twende kwenye makaburi. Kuna wengine mpaka wanagombania makaburi. Yote haya Mungu anayaona. Subhanallah. Huu ni mtihani ndugu zangu katika imani. Na watu wamche Mwenyezi Mungu, wamuogope Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kila unachokifanya kidogo kikubwa, kinachoonekana kisichoonekana, kwenye giza kwenye mwangaza, vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala raqibun, anaviona. Kisha miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Rafiqun. Mwenyezi Mungu ni Rafiqun. Rafiqu manake hili neno ni la Kiarabu, limetumika pia katika lugha ya Kiswahili, rafiki. Huyu ni rafiki yangu. Rafiki yako manake ni mtu ambaye mnakuwa karibu naye, mnafanya mambo mengi mkiwa wote, mnapendana na mnashirikiana katika mambo mengi. Huyu ni rafiki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ana jina la Rafiqun. Rafiqu manake nini? Asema huwa kathiru rifqi fi af'alihi. Rafiqun hapa maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma kwa fi af'alihi, katika vitendo vyake. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana huruma sana, ana utaratibu sana, yani anafanya mambo yake kwa utaratibu na upole katika vitendo vyake. Yani katika kuumba mathalan, hashindwi kusema kuwa dunia na vikawa dunia, hashindwi, lakini mwenyewe anapenda mambo yake kuyafanya taratibu taratibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anavyofanya. Fa huwa subhanahu yataanna, basi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya kwa utulivu na kwa utaratibu. Wayatadarraju fi khalqihi, na anaumba awamu kwa awamu, hatua kwa hatua, Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kisha sema wa amrihi, hata amri yake anaitoa hatua kwa hatua, awamu kwa awamu. Wayuamilu ibadahu, na anawafanyia muamala, anafanyiana na waja wake mambo wayuamilu ibadahu birifqi, na waja wake anafanya nao kwa utaratibu, anawafanyia mambo kwa utaratibu. Yani lau kama Mwenyezi Mungu angekuwa anafanya haraka katika kuadhibu, basi watu wote duniani angekuwa hawapo, kila anayefanya madhambi anaangamizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa muda, mambo yake anayafanya kwa upole na utaratibu, kwa muda na kwa awamu. Subhanallah.
Ma a'dhamahu, utakasifu na Mwenyezi Mungu. Mungu ana huruma sana ndugu zangu katika imani. Ukiona yanayofanywa na wanadamu, yanayofanywa na majini, yanayofanywa na viumbe, utagundua kwamba kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole na mwenye huruma na hana ghadhabu za kuadhibu kwa haraka. Kisha sema ingawa anao uwezo wa kusema kun fayakun, lakini yeye Mwenyezi Mungu ana sifa ya kufanya vitu kwa utaratibu. Kisha sema fala yukallifuhum ma la yutiqun, lakini miongoni mwa alama zinazoonyesha utaratibu wake na upole wake ni kwamba hawalazimishi waja wake kufanya mambo ambayo wasioyaweza. Ya Allah. Ndugu zangu katika imani, ukiangalia matendo yote ambayo Mwenyezi Mungu kawaamrisha waja wake ni yale ambayo yako ndani ya uwezo wa wanadamu, wanayaweza. Kwa hiyo mtu asiyetaka kwenda Maka akiwa na uwezo, sio kwamba hataki, ni kwa sababu tu anaona yeye ni jeuri, anafanya jeuri. Lakini kuna mtu anamiliki pesa za kwenda Maka lakini asiende Maka kuhiji. Kuna watu hawatoi zaka, wamefikia kiwango cha kutoa zaka. Sio kwamba hawawezi kutoa zaka, wanao uwezo wa kutoa zaka, lakini nafsi zao zina kutu na wataulizwa siku ya Kiyama. Kuna watu wasioswali, sio kwamba hawawezi kuswali, wanaweza kuswali, lakini kinachowafanya wasiswali ni qaswatul qulub, wana nyoyo susuavu, nyoyo ngumu, na wataadhibiwa na Mwenyezi Mungu akifa kabla hawajatubia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengine ni ajabu. Mtu unaweza ukamkuta ameajiriwa kwenda kufanya kazi kwenye kampuni au sehemu yote ya kazi. Anaamka saa 11 kwenda kazini, kuwahi asikutwe na jam ya magari barabarani au foleni. Kwa hiyo anaenda mapema. Wanafunzi wanaosoma mashule ambao wasioswali, Mwenyezi Mungu awaongoze wanafunzi wao wanaswali. Maana wanafunzi wengi mashuleni, ma universities na kwenye masekondari na kwenye maprimary, wanafunzi hawaswali. Wala walimu, na walimu pia nao hawaswali. Wala headmaster ambaye ni jukumu lake kutoa amri ya watu wanaofanya kazi chini yake waswali, na yeye pengine unakuta pengine haswali na yeye. Na huu ni mtihani na ni msiba mkubwa. Na nachukua fursa hii ndugu zangu katika imani kwa kipindi hiki kuwanasihi kwamba wanayo dhima kubwa siku ya Kiyama, yoyote asiyeswali na mtihani. Kwa hiyo kwenda shule wanaenda mapema saa 12, saa 11 mwanafunzi anawahi kwenda shule. Tena hapo ameshapiga pasi nguo zake, ashapiga kiu viatu vyake, madaftari yake ameshayapanga na nini. Mzazi anaamka asubuhi, anapika chai, anawapikia watoto wawahi kwenda shule, lakini sio wa kuamsha waswali. Huyo mfanyakazi anayekwenda kuwahi ofisini sio wa kusema kwamba nimeamka mapema nifanye ibada niswali alafu ndio niende. Hana huo muda wa kuswali. Kwa hiyo mjue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwalazimisha jambo mlifanye alafu mkawa kwamba eti maumbile yenu yanapelekea hilo jambo msiliweze. Abadan, haiwezekani kwamba kila alichokuamrisha Mwenyezi Mungu una uwezo wa kukitekeleza. Kwa hiyo jitahidi utekeleze, na kama ukutekeleza ujue la kujibu siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atakuuliza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rafiki kwa sababu anafanya mambo kwa utaratibu, na yale aliyowalazimisha waja wake akawaamrisha waja wake ni yale ambayo wana uwezo wa kuyatekeleza. Kwa hiyo mtu asiyeswali anaacha kuswali kwa sababu ya kiburi chake. Mtu asiyeswali anaacha kuswali kwa sababu ya kuwa na jiroho gumu, roho lisilomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billah. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na tatizo kama hili. Pia miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Qarib. Al-Qaribu ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema qaribun biilmihi, Mwenyezi Mungu yuko karibu kwa ile elimu yake aliyokuwa nayo, wa qudratuhu, na uwezo wake, liammati khalqihi, kwa viumbe vyote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yuko karibu na wewe. Mwenyezi Mungu yuko karibu na wewe kila ulipo, kaa ukijua Mwenyezi Mungu yuko karibu na wewe kwa elimu yake na uwezo wake. Bimaana anaweza kukufanya chochote. Mwenyezi Mungu anaweza kukufanya chochote na wala usifanye lolote. Kwa nini? Kwa sababu yuko karibu. Mungu anaposema fa innahu qaribun, hakika Mwenyezi Mungu yuko karibu, yuko karibu na wewe, yuko karibu kweli, kwa sababu anaweza kufanya lolote kwako wewe hata kama utakuwa wapi.
Kisha anasema wabilutfihi, na yuko karibu na anaweza kufanya lolote kwa upole wake. Wanasratihi, na kukunusuru, na Mwenyezi Mungu anakunusuru kwa sababu karibu, kwa walinusratihi liibadi lmuminina, na kwa kuwanusuru waja wake waumini. Wa huwa maa dhalika fauqa arshihi, pamoja na ukaribu wote huo yeye yuko juu ya arshi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi yake. Kisha anasema la tukhalitu dhatihi almakhluqat, yani dhati yake haijachanganyika na kiumbe chochote. Yeye Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi yake, lakini yuko karibu na waja wake kwa elimu yake na uwezo wake na upole wake. Kwa hiyo Muislamu akaa akijua kwamba lolote analolitaka kwa Mwenyezi Mungu kwake linakuwa. Na haya tunayaona katika maisha yetu ya kila siku. Haya tunayaona katika maisha yetu ya kila siku, lile analolitaka Mungu linakuwa. Kwa hiyo usije ukadanganyika ukaona kwamba wewe uko hivi uko hivi, la la. Usije ukadanganywa na afya ukaona afya yako iko vipi, la, hamna lolote analolipanga Mungu linakuwa. Juzi juzi hapa ndugu zangu katika imani, imezama kivuko kimoja kinaitwa MV Nyerere katika ziwa Victoria katika nchi ya Tanzania katika mkoa wa Mwanza. Wale waliozama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kafanya mambo yake, wakazamishwa. Walikuwa na nguvu, walikuwa na afya, walikuwa na kila kitu, wako katika pilika za maisha kama wewe. Juzi juzi hapa pia tumeona ndege ya Malaysia, ya Indonesia afwan, imeanguka kwenye maji ikiwa na abiria zaidi ya 200, wote wamekufa. Wale walikuwa na nguvu zao, wako katika maisha yao, wanafanya makazi yao, Mwenyezi Mungu akawachukua. Kwa hiyo Mungu yuko karibu na wewe, kwa chochote anachokitaka kwako wewe anafanya bila pingamizi wala yoyote wa kupinga. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, nakusudia kusema haya kwamba uwe tayari muda wote, mridhishe Mwenyezi Mungu. Ukiondoka katika hii dunia uende ukiwa salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Mujib, ai huwa alladhi yujibu da'wata ad-da'in. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayejibu dua zote za waja wake wanayomuomba dua. Mwenyezi Mungu unapomuomba yeye Mwenyezi Mungu anakujibu. Mungu ndiye anayekujibu. Wasualu sailin, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejibu maombi ya waombaji. Ala ma yaktadhihi ilmihi wa hikmatihi, kutokana na elimu yake na hikima yake. Yani Mungu unapomuomba Mwenyezi Mungu anakupa kutokana na hikima yake. Mwenyezi Mungu anakuangalia, je, unastahiki kile unachoomba kwa muda huo? Wakati mwingine anakuchelewesha, wakati mwingine anakupa baada ya muda, wakati mwingine anakupa papo kwa hapo. Huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii nayo inatufundisha kwamba tusiende kuomba vitu ambavyo haviwezi kutusaidia. Usiende kuomba dawa kwa mganga eti natunza mtoto wako, ukapewa mivuje, kamba nyeusi, ukamvisha mtoto wako kwenye kiuno, ukamvisha mtoto wako kwenye shingo, ukamvisha mtoto wako kwenye mkono. Ile ni shirki kubwa kabisa. Usiende kuchukua mahirizi kwa waganga eti hayo ndio yanayokuhifadhi, ukaenda kuyavaa, wengine ukaenda kumeza, wengine kuchanja chale, sijui kufanyaje. Yote hayo ni ushirikina. Usiende kuchukua kwa mganga kienyeji maandishi ya karatasi, alafu mganga akwambia weka kwenye mlango wako juu kule ipepee, halafu hakuna mchawi atakayekuja. Ni uongo mtupu ndugu zangu katika imani, na ni utapeli. Ni utapeli kabisa, ni utapeli ndugu zangu katika imani. Bwana mmoja alienda kwa mganga akachukua karatasi. Alivyochukua ile karatasi, mganga akamwambia iweke kwenye nyumba yako, hakuna mwangaji atakayekanyaga kwenye nyumba yako. Yule bwana akaenda kuiweka, ikawa inapepea ile karatasi. Kikaja kimbunga. Kwanza hakikuja kimbunga, akaja kunguru. Alivyokuja kunguru akainyakua ile karatasi. Alivyonyakua karatasi kaondoka nayo. Kunguru alivyoondoka na ile karatasi, yule bwana karudi kwa mganga akasema, bwana kunguru kaiondoe karatasi. Yule mganga akamwambia, yule kunguru yule inawezekana ni wale wabaya wako, tunakupa kiboko yake. Akampa karatasi nyingine akabandika. Alivyobandika ile karatasi ikawa inapepea, ikikaja kimbunga cha mji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo katika nyumba zilizoezuliwa, nyumba nyingi zilisalimika, lakini nyumba ya yule bwana ikaezuliwa. Kwa hiyo ikabidi aipaue tena. Baada ya kuipaua tena akaenda kutafuta karatasi nyingine. Hawa Mwenyezi Mungu amewapiga kufuri, hata hawaelewi kwamba nani ambaye anayejibu dua. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tusiwe mfano wa huyu. Huu ni mtihani huu, maanake huu ana chembe ya ushirikina, lakini unaona saa zingine yuko msikitini anaswali. Kwa hiyo kuna watu ambao ni Waislamu lakini ni washirikina, ni waswali, wanaswali kabisa swala tano, lakini ni washirikina. Hizi zote ni alama za ushirikina. Nenda kwa Allah, rudi kwa Allah, mnyenyekee Allah. Allah ndiye mwenye kujibu dua, Allah ndiye mwenye kukulinda, Allah ndiye mwenye kukuruzuku, Allah ndiye atakayekukinga na jambo lolote baya.
Hebu kweli ndugu yangu katika imani, hebu jifikirie kitu kimoja. Mtoto wako wewe alikuwa tumboni, akakaa katika tumbo la mke wako miezi 9 tumboni. Baada ya kukaa miezi 9 tumboni, baada ya kukaa miezi 9 tumboni, akajifungua mke wako katika njia ambayo ni ngumu, ni hali ngumu, kipindi kigumu kwa mwanamke, ni wakati wa kujifungua. Mwanamke akajifungua, yule mtoto akatoka salama. Eti ameshakuja duniani ambapo wewe unamuona kama baba, mama unamuona mtoto wako, unamshika, unambeba, bibi yake anamuona, babu yake anamuona, jamii inamuona, serikali inamuona, dunia inamuona. Unaenda kumvisha hirizi. Kwa nini kumvisha hirizi akiwa tumboni? Swali lingine, nani aliyemhifadhi mtoto wako akiwa katika tumbo la mamake? Alikuwa anakula vipi? Alikuwa anakunywa vipi? Alikuwa anajisaidia vipi? Alikuwa anapumua vipi? Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, mambo mengine yanatia huzuni. Ukiangalia jamii za watu zimeoza. Zimeoza, watu wamesahau kwamba Mungu ndiye anayejibu dua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ni mujibu. Kwa hiyo watu warudi kwake, wamuombe Mwenyezi Mungu. Usichoke kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu anajibiwa kutokana na hikima ya Mwenyezi Mungu na elimu yake. Kuna wakati mwingine unaweza kuomba Mungu asikupe hapo kwa hapo, lakini baada ya muda unakuwa sasa umewiva, unastahiki kile ulichokiomba kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anakupa. Kuna watu wamecheleweshwa kupata watoto miaka karibu 5, 6, 7, kwamba wakati ule ulikuwa bado hustahiki, sasa ndio unastahiki. Kwa hiyo unatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu akuongezea watoto na kuongezea neema mbalimbali. Huu ndio Uislamu ndugu zangu katika imani. Hii ndio dini. Lakini tofauti na hapo imekuwa mtihani. Siku hizi matusi kwa Waislamu, yani kwa makafiri wanaotukana Waislamu kwamba ni waganga wa kienyeji. Waislamu wanafuga majini. Lakini ukienda kuangalia katika nyumba za Uislamu unakuta watu wamefuga marohani, watu wamefuga sijui majini gani, watu wamefuga nini. Yote haya Waislamu ni mashaitani haya. Watu wayaondoe kwa ruqya, wayaondoe kwa Qur'an. Tofauti na hapo, jini lolote linakupeleka katika ushirikina. Na Mwenyezi Mungu atunusuru. Tumeona wengi wenye marohani mwisho wa siku wanaingia katika madhambi ya kutambikia na kuyafanyia kadha, nataka hiki, nataka hiki, na ukijibu ndio linatanuka. Na wengine majini wanaingia kwa sababu wamepata nyumba ya kuishi. Kwa hiyo usijifahari yetu na jini, huyo ni sheitani. Hakuna jini mwema anayemvamia mtu. Majini wema wanafanya ibada. Soma Suratul Jini, historia ya majini Mwenyezi Mungu kaitaja katika Suratul Jini pale aliposema wa anna minna almuslimun, miongoni mwetu sisi kuna Waislamu, wa minna alqasituna, na miongoni mwa sisi majini kuna watu si Waislamu. Dhalika kunna taraiqa qidada, sisi katika jamii ya kijini tuna makundi mbalimbali, makundi mengi, lakini kuna Waislamu. Hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu amesimulia kuhusiana na swala la majini. Tusiingie huko, turudi huko kwenye majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Muqitu. Al-Muqitu ay maana yake huwa alladhi khalaqa al-aqwam, huwa alladhi khalaqa al-aqwata wal arzaq. Al-Muqitu maana yake ni Mwenyezi Mungu mwenye kugawa chakula, mwenye kutoa chakula, mwenye kuwapa chakula watu. Yeye ndiye ambaye aliyeumba vyakula, mihogo, mahindi, mtama, ulezi, sijui nini, chika, vyote tunavyovitumia kaumba nani? Kaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajaumba mtu mwingine. Hivyo ameviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal arzaqu, na Mwenyezi Mungu kaumba riziki, watakafala biiswaliha ila khalqihi, Mwenyezi Mungu akachukua dhamana ya kufikisha hizo riziki kwa waja wake. Ya Allah, leo unaenda hotelini ukiwa na pesa yako kabisa, unafika pale unakutana na mtu anakuambia, ustadhi bana, usi nani bana, mimi nitatoa mimi. Jambo ambalo hukutarajia kabisa, lakini riziki Mwenyezi Mungu amekuletea. Leo kuna watu walikuwa wanaishi Tanzania, ghafla wakapata safari ya ghafla ya kwenda India, ima kwa matibabu, kwa udhamini wa wahisani au kwa jambo lolote. Ghafla mtu alikuwa hatarajii wala alikuwa hana uwezo wa kupata safari ya ndege. Mwenyezi Mungu alipanga riziki yako ukaitumie India. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuga. Wallahi ndugu zangu katika imani, Riziki yako inakutafuta zaidi kulikoni kifo kinavyokutafuta. Usipaparike, rudi kwa Allah, muombe Mwenyezi Mungu, atakufungulia riziki zako tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni Al-Muqit, Mwenyezi Mungu ndiye anayegawa chakula, Mwenyezi Mungu ndiye anayegawa riziki, na amechukua dhamana ya kuzipeleka riziki hizo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa hafidhun alaiha, na Mwenyezi Mungu ndiye anayezihifadhi hizo riziki. Wa ala a'mali al-ibada bila nuqsanin, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anahifadhi matendo ya waja bila kupungua. Hii ndio maana ya jina la Mwenyezi Mungu la Al-Muqit. Na jina lingine ni Al-Hasibu. Al-Hasibu ni mtu ambaye anayetosha, anayemtosha mja. Anayemtosha mja manake kwa dhiki zako zote, matatizo yako yote, usiende kwengine, rudi kwa Allah. Yaani ukisoma haya majina, mpenzi mtazamaji, utakuta kwamba ni tauhidi tupu. Utakuta kwamba Mungu anakutaka uwe mja wake yeye peke yake bila kumshirikisha. Ingawa jamii maal asaf imezama katika shirki. Siku hizi imekuwa ugonjwa wa taifa. Mashono, lifestyle ni kwa waganga. Tena siku hizi hawana adabu, wanatangaza uganga wao kwenye Instagram, kwenye social media, kwenye Instagram, kwenye ma Twitter, kwenye ma Facebook, kwenye ma Telegram, kwenye manini. Mtu anatangaza ushirikina live. Tena anachukua picha ya msahafu anaambatanisha na matunguli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nye mnawajua wateja wao, waambieni wakifanya ushirikina, matendo yote walioyafanya, ibada zote walizozifanya zinaharibika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hasibu, ai huwa kafi liibadihi, Mwenyezi Mungu ndiye anayewatosha waja wake. Hakuna mja yoyote anayemtosha mja mwenzake. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye anayewatosha waja wake. Hakuna mtu ambaye anayemtosha mja wake yoyote. Yani hata mtoto wako wewe kama baba huwezi kumtosha mtoto wako kwa kila kitu, abadan, huwezi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayewatosha waja wake kwa kuwapa riziki na kuwafanyia mambo mema yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema Mwenyezi Mungu anawatosha katika mambo yao, katika riziki zao, katika uhai wao, katika maisha yao, kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatosha. Kisha sema anawatosha katika dini yao na dunia yao, na anawatosha waumini kwa kuwapa nasibu kubwa na mafungo makubwa ya yale ambayo wanaoyafanya siku ya Kiyama kwa kuwalipa. Wa huwa subhanahu almuhasibu lahum, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye atakayewahesabia mema yao na maovu yao siku ya Kiyama. Waumini watalipwa vingi kwa yale matendo yao waliyofanya, na watu waovu watalipwa uovu wao kwa yale ambayo walioyafanya siku ya Kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye tabaraka wa Taala ndiye aliyechukua dhamana ya kuwapa na ziada, kuwapa waumini malipo kwa matendo yao na ziada yale matendo. Yeye hii, ndugu zangu katika imani tulizozungumza, ndio maana ya jina la Al-Hasibu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, bila shaka utakuwa umenufaika na umefaidika maana ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tuko katika mwendelezo wa majina haya 99, ni lazima tujitahidi ndugu zangu katika imani, tujifunze kwa haya ambayo yanayozungumzwa hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe tuweze kutekeleza yale ambayo anayoyapenda na kuyaridhia. Mpenzi watazamaji, niwaalike tena katika kipindi kinachokuja. Usiwe mbali na televisheni yako inshallah. Yanayokuja ni mazuri na yanafurahisha. Kwa hapa tulipofikia tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.